Sikukuu zimekaribia na sina pesa ya sikukuu wala ndugu hapa mjini. Itabidi niende kwa shangazi nikamtembelee ili na mimi ni enjoy sikukuu hii. Yaani kuliko kula mchicha tena Krismasi hii, ni heri nitumie hii pesa kidogo nilionayo kama nauli ya kunifikisha kwa shangazi. Najua nikifika kule nitakula na kulala bure mpaka sikukuu ziishe. Hili ni wazo zuri, ngoja nimpigie shangazi sasa hivi.
Halo.
Halo shangazi, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo shangazi, vipi maandalizi ya sikukuu huko kwako?
Huku maandalizi yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Vipi na wewe huko mjini?
Mimi huku mjini sijaandaa chochote. Safari hii nimeamua nije nile na nyie sikukuu huko kwenu.
Oh, jamani, itakuwa vizuri sana kuja kujumuika na sisi Krismasi hii. Hakika hii sikukuu itakuwa ya kihistoria kwetu sote. Karibu sana mwanangu.
Asante sana shangazi. Basi ngoja nijiandae ili kesho asubuhi nianze safari ya kuja huko.
Sawa mwanangu.
Yes, dili limetiki. Bora tu nirudishe mpira kwa kipa maana sina wa kunialika hapa mjini.
Mama, huyo ni nani uliokuwa unaongea naye?
Ni binamu yako Alex, amesema anakuja kujumuika na sisi msimu huu wa sikukuu.
Lakini mama, pesa tulionayo inatosha bajeti ya watu wawili tu. Sasa na yake ongezeka itakuwa haitoshi kabisa.
Usijali kuhusu hilo mwanangu. Chukua hiyo pesa nenda kanunue mapambo ya Christmas. Alafu Alex akija atagharamia mahitaji yote ya chakula na vinywaji.
Mama, una uhakika gani kuwa atakuwa na hiyo hela ya kununua chakula na vinywaji?
Alex ameniambia mjini hajaandaa chochote, hivyo ni wazi kwamba pesa ambayo hangeitumia mjini kwa ajili ya sikukuu anakuja kuitumia na sisi hapa nyumbani.
Sawa mama, ngoja niende nikanunue sasa hivi ili akija kesho akute tayari tumeshamaliza jukumu letu.
Haswa, fanya hivyo mwanangu, angalau na sisi Krismasi hii tuipambe nyumba yetu.
Umeona eh? Sawa mama, baadaye, wacha mimi niende.
Haya mwanangu. Karibu sana mwanangu.
Asante sana shangazi, hakika sijakosea kuja kula sikukuu kwako.
Kwa nini?
Naona mmejipanga kweli, hadi mmenunua mapambo kwa ajili ya Christmas.
Nilikuambia mwanangu, sikukuu hii lazima iwe ya kihistoria.
Kwa kweli hii sikukuu itakuwa ya kihistoria. Yaani hapa nawaza kama mapambo tu mmeyagharamia kiasi hiki, sijui vyakula na vinywaji mtakuwa mmeviwekea bajeti kiasi gani.
Sisi hatujaweka bajeti ya vyakula na vinywaji. Uliposema unakuja, pesa yetu yote ya sikukuu tuliamua tuinunulie mapambo ili wewe ukija uchangie vyakula na vinywaji.
Mimi sina pesa, ndo maana nimekuja kula sikukuu kwenu.
Jamani, mbona hakusema mapema kuwa huna pesa? Sasa sisi tutakula nini?
Mtakula mapambo, mimi narudi zangu mjini.